Ya, inakuwa vipi mwanahabari 254, hujambo na karibu kwenye makala hizi. Niite Fazulu Habari 254, wengine wananiita sauti ya mjomba, na vile vile usisahau kusubscribe kwenye channel zetu za Habari 254, Bonga Tube na vile vile Simulizi KE, angalau uendelee kupata taarifa zaidi. Bana, tunalizamia suala la Raila Odinga kuletewa vurugu katika uwanja wa Gusii Stadium maeneo ya Kisii. Kumbuka ya kuwa Raila Odinga alikuwa amefika sehemu zile na alikuwa amealikwa na gavana wa gatuzi la Kisii ambaye anajulikana kama Simba Arati. Lengo lao kuu lilikuwa ni kuwapa jazi ama mavazi mapya wachezaji wa timu ya Shabana FC. Kwa hiyo Raila Odinga alikuwa katika sehemu zile baada ya kualikwa na gavana wa gatuzi la Kisii ambaye anajulikana kama Simba Arati. Kwa hiyo ni hafla ambayo ilifana zaidi na wengi walikuwa wanatarajia vitu vingi vifanyika, vitu vizuri ama vitu chanya, lakini mambo yakawa ndivyo sivyo. Sasa Raila Odinga alipojaribu kuwaongelesha wale ambao walihudhuria hafla ile, alipigiwa kelele na vijana. Sasa vijana walianza kuleta vurugu na vile vile kuna wengine ambao walikuwa na msupport Raila Odinga. Kwa hiyo kukawa na vuta ni kuvute kati ya vijana ambao wanamsupport Raila Odinga na wale ambao vile vile wanampinga. Ikumbukwe ya kuwa Raila Odinga pia ameamua kuisupport serikali ya William Ruto, na hii imepelekea vijana nchini Kenya baadhi yao kucharuka. Wanasema kuwa Raila Odinga ni msaliti na ni mtu ambaye hafai. Wengine na wanasema kuwa Raila Odinga yuko tu sawa zaidi kwa ajili ni haki yake ya kidemokrasia kusupport ama kupiga vijembe serikali ya William Ruto. Ya, kwa maana Raila Odinga ni mwanasiasa ambaye amepata uungwaji mkono mkubwa zaidi kutoka maeneo ya Nyanza. Sasa kuna Luo Nyanza na vile vile tuko na Kisii Nyanza. Kwa hiyo unaangalia, unajiuliza maswali kibao, nini ilipelekea vijana wale kuleta vurugu katika hafla ambayo ilifana zaidi, hafla ambayo ilikuwa inatarajiwa kuipa jazi mpya timu ya Shabana FC. Kwa hiyo watu wanajaribu kuuliza maswali kibao, wanajiuliza sababu ambazo zilipelekea vijana wale kufika sehemu zile na kuleta vurugu katika maeneo ya Gusii Stadium, gatuzi la Kisii. Lakini kuna wale wanasiasa ambao wamelaumiwa kwa tokeo hili. Mmoja wao ni seneta wa gatuzi la Kisii ambaye anajulikana kama Seneta Onyonka. Sasa Onyonka na amesema kuwa wakati ule yeye hakukuwa round, alikuwa maeneo ya Mombasa, alikuwa anapiga mishe zake pasi na woga. Sasa yeye angehusika na kuwasponsor wale vijana kuleta vurugu katika hafla ya Raila Odinga. Ikumbukwe ya kuwa Seneta Onyonka alichaguliwa kwa tiketi ya chama cha ODM kuwa seneta wa gatuzi la Kisii. Vile vile mwenzake kutoka maeneo ya Kitutu Chache ambaye ni mbunge sehemu zile ambaye anajulikana kama Anthony Kibagendi pia amelaumiwa. Lakini Onyonka anasema kuwa Kibagendi na yeye mwenyewe hawakukuwa katika sehemu husika. Kwa hiyo watafute yule ambaye wanaweza mlaumu kwa vurugu ambayo ilitokea katika uwanja wa Gusii Stadium pale ambapo Raila Odinga baada ya kupata mwaliko kutoka kwa gavana wa gatuzi la Kisii ambaye anajulikana kama Simba Arati, uwanja wa Gusii Stadium. Sasa vijana waliamua wakaleta vurugu vya kifimbo cheza. Sasa Raila alikuwa anawaongelesha, wao walikuwa wanampigia kelele, maarufu kama heckling kwa lugha nyepesi ya Kimombo. Kwa hiyo ni Habari 254 na vile vile upande mwingine tuko kama Bonga Tube na vile vile Simulizi KE. Kwa hiyo tunatekenya kiasi cha haja tupate kujua nini inaendelea, sababu ambazo zinapelekea matokeo kutokea katika sehemu tofauti tofauti humu nchini, na vile vile zile hatua ambazo zinachukuliwa na asasi za kiusalama kuhakikisha kuwa mambo yako sawa zaidi. Hii ni Habari 254 na usisahau kusubscribe.
Amolo Odinga atusalimie, weka mziki hiyo. Haya, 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 abandu baminto mbwemwe mbwemwe naende, asanteni.
Asanteni sana. Mimi nimekuja kama mfuasi sugu wa klabu ya Shabana. Shabana hoye! Shabana hoye! Shabana hoye! Mwaka jana nilikuja hapa wakati tulikuwa tunazindua Shabana hapa, nikasema nataka Shabana waendelee na wachukue ligi. Leo nimerudi tena, maana yake gavana Simba Arati amenialika nije hapa, maana yake Sport Pesa sasa wanataka kusponsor sasa timu ya Shabana hapa kwenu hapa Kisii. Kuna talent kubwa sana ya mchezo ya mpira. Bwana Motego alicheza, Chris Obure alicheza kwa Gor Mahia, kwa Kenya tena. Najua tuko hapa na vijana ambao wanaweza kucheza mpira mpaka waende hata kule Ulaya. Hapa najua kuna wachezaji kama wale wa kijana maana anaitwa Saka hapo Kisii. Kwa hivyo mimi nimekuja kama mtu ambaye anaunga mkono mchezo wa mpira na vile vile kuona kama vile vijana hapa wa Shabana wataendelea mbele. Shabana hoye! Shabana hoye! Tunataka kuunganisha Wakenya wote pamoja. Kenya ni muhimu zaidi kushinda sisi zote. Kwa hivyo mimi nasema yale mnataka kuona hapa mbele, kuona kama Kenya inaendelea kwa njia ya muungano, mambo ya ukabila tumeweka kando, mambo ya ufisadi tumeweka chini, na Wakenya wote waungane kama kitu kimoja. Hiyo ndio mimi nasema hapa. Nitakuja kuongea na nyinyi kama wafuasi wangu wa Kisii. Mlipiga kura mara mingi zaidi, na mimi ni yule yule Raila Amolo Odinga ambaye niko na nyinyi pamoja. Nataka kuona kama mambo yetu yote inaenda pamoja, tumeungana pamoja. Wale ambao wanafanya ngwe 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 ngwe, shauri yao. Shabana hoye! Shabana hoye! Mimi nitatoa mchango wangu kwa Shabana Simba. Mimi nataka utangaze mchango yangu ni milioni 1, milioni 1 kwa Shabana Football Club.
Haya, baba amepeana shilingi milioni 1 kwa Shabana.
Vijana oye! Shabana oye!
Hiyo pesa iko wapi? Pesa. Mzee Baba Raila Amolo Odinga ametupea milioni 1. Ndio hii hapa. Asante sana. Haya, Mheshimiwa Nairobi, Gavana wa Nairobi ametupea shilingi 300,000. Mheshimiwa Ochilo Ayacko ametupea shilingi 100,000. Na mimi nitaweka yangu. Nitapeana nitangaze. Baba,